Kwa sawa? Okay. Nashukuru kwa majina, naitwa Pastor George Mwenda nawakaribisha kwa ibada hii ya siku ya leo. Tunapoenda kuingia kwa neno la Mungu, ninaomba Bwana aguze mioyo yenu, Bwana aguze roho zenu, Bwana aguze maisha yenu. Wanaotutazama kwa mitandao, wanaotutazama kwa YouTube, wote tunawakaribisheni katika jina la Yesu. Mpokee ili neno likawe la baraka katika maisha yenu. Kwa hivyo ninapoomba tuingie kwa neno la Mungu, naomba tuingie kwa maandiko ili tukaweze kujiunganisha na madhabahu haya ya siku ya leo. Tuseme amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana. Tuingie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13 tuanzie mstari wa kwanza.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, Akafika Betheli.
katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu
afukize uvumba.
Avukishe uvumba.
Mstari wa pili.
Tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pakawa na mtu wa Mungu ametumwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Na alipotumwa alitumwa kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Alitumwa akapeleke ripoti katika madhabahu. Haleluya.
Amen.
Pakawa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Jeroboam. Haleluya.
Amen.
Naye alikuwa amesimama katika madhabahu. Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema alikuwa akivukisha uvumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tazama hao watu wawili, kuna mtu wa Mungu ametumwa katika haya madhabahu ambaye mfalme amesimama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu wa Mungu ametumwa katika yale madhabahu, ameambiwa enda kwa yale madhabahu, naye kwa hiyo madhabahu utakuta mfalme anayevukisha uvumba katika hayo madhabahu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu mtu wa Mungu ametoka nchi ya Yuda. Haleluya.
Amen.
Ametoka mahali ambapo panaitwa Yuda na ametumwa nchi, ametumwa katika kijiji kinaitwa Betheli. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo alipotumwa na Mungu kutoka Yuda, aliambiwa peleka ujumbe huu Betheli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo nataka siku ya leo ukayakamate. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ikafanyika nini? Tuendelee.
Mstari wa pili. Basi mtu huyo akapiga kelele
Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, ee madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina yake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani mahali pa juu,
juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, "Ee madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu, samahani, wa mahali pa juu,
wa mahali pa juu, wanaovukisha uvumba juu yako, na mifupa ya watu Itateketezwa juu yako.
wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Mstari wa tatu.
Sema amen.
Amen.
Naomba mpe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Huyu ni mtumishi wa Bwana na ametumwa. Haleluya.
Amen.
Ameambiwa enda Betheli, utamkuta mtumishi wa Mungu, utamkuta mfalme katika madhabahu. Haleluya.
Amen.
Na utakapofika katika hayo madhabahu, yanenee. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaenda akatoa unabii katika madhabahu, na kumbuka ya kwamba amekuta bado kuna mfalme hako kwa madhabahu. Sema amen.
Amen.
So alipokuwa katika madhabahu, maandiko yasema alikuwa akivukisha uvumba. Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Usikuwe mwoga wa madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Akatumwa na Bwana, akatumwa kwa madhabahu, na alipofika kwa madhabahu akakuta mfalme kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu sauti yake aliambiwa hivi, enda kwa sababu utamkuta kile anachokifanya hakistahili kwa madhabahu, wewe zungumza na madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zungumzia madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Asante Yesu.
Akatumwa kunenea madhabahu. Haleluya.
Amen.
Yale madhabahu akaambiwa yaambie hivi, kuna mtoto atakayezaliwa katika boma ya Daudi. Haleluya.
Amen.
Na huyu mfalme, mtoto atakayezaliwa atakuwa mfalme na kuwachinja manabii wote ambaye wanavukisha uvumba katika hayo madhabahu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akakuta mfalme anavukisha uvumba kwa madhabahu, akamwambia, "E mfalme, naomba unisikize leo, kuna moto utashuka hapa."
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeambiwa niseme kwa wafalme wanaovukisha uvumba, kuna mtoto atazaliwa na huyu mtoto atawachinja. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuogopa kunena sauti ya Bwana. Akaambiwa waambia huyu atawachinja. Haleluya.
Amen.
Wote wanaovukisha uvumba katika madhabahu atawachinja. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema akapiga kelele juu ya madhabahu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakunyamazia madhabahu, alitoa sauti ya madhabahu kwa sababu ametumwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Watu wengi tumejifunza kunyamaza ili hali tumetumwa. Tunaambiwa endeni mkazungumzie madhabahu, na unapofika kwa hayo madhabahu, unapokuta mtumishi wa Mungu ambaye ni Mungu amemweka pale, unaogopa kunena. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akaambiwa enda na unene hayo madhabahu, enda umwambie kuna mtoto katika boma ya Daudi atazaliwa, huyu mtoto atawachinja, atachinja wote wanaovukisha uvumba. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kuona sauti ya mtumishi wa Mungu katika madhabahu ilifanya nini? Tuendelee.
Mstari wa 3.
Ehe.
Akatoa ishara.
Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara Aliyoinena Bwana.
siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka,
Tazama, madhabahu itapasuka,
na majivu yaliyo juu yake, majivu yaliyo juu yake
na madei yaliyo juu yake Yatamwagika.
yatamwagika.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Sasa kuna watu wawili katika madhabahu. Haleluya.
Amen.
Huyu mmoja anavukisha uvumba, huyu mwingine ameleta ujumbe wa Bwana katika hayo hayo madhabahu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haogopi kwa sababu ako na sauti ya Bwana. Akamwambia haya madhabahu kuna ishara itatendeka. Yakiwa hivyo akayaambia madhabahu anza kupasuka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akanenea madhabahu, akajiambia, he madhabahu unayevukisha uvumba, anza kupasuka. Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema madhabahu yakapasuka. Yakafanya nini?
Yakapasuka.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ilipasuka kwa sauti ya nani? Sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ninawafundishaka mambo ya sauti. Na sasa nataka muone hii sauti ambayo mtumishi wa Mungu amekuja kuileta. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Bwana akaleta sauti katika madhabahu. Kumbuka mfalme hako katika madhabahu. Mtumishi ambaye ametumwa na Bwana yuko katika madhabahu, na wote wawili wananena. Haleluya.
Amen.
Huyu ananenea uvumba anayevukisha, huyu mwingine ananena sauti ya Bwana iliyomtuma. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo kuna sauti inakuja kwako. Kuna sauti nataka kuachilia.
Kwa maisha yako.
Amen.
Kuna sauti nataka ipate ukombozi katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akazungumza, mtumishi akanena. Haleluya.
Amen.
Akatoa unabii kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Kumbuka anapotoa unabii kwa madhabahu, kuna mfalme katika madhabahu, wote wawili wako pale. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haogopi, ni mjasiri. Haleluya.
Amen.
Ako hapo ananena kile ambacho Bwana amempatia. Maandiko akasema ikafanyika nini?
Mstari wa 4. Ikawa mfalme Yeroboamu
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu,
alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu
alipopiga kelele juu ya madhabahu
huko Betheli,
huko Betheli,
aliinyosha mkono wake
alinyoosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, "Mkamateni."
pale madhabahuni, akasema, "Mkamateni." Basi ule mkono wake
Bali ule mkono wake Basi ule mkono wake aliyeunyoosha ukakauka, Wala hakuweza kurudishwa, ukakatika, ukakatika Haleluya.
Basi ule mkono wake aliyeunyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha. Samahani, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo tena na uisome vizuri kwa utaratibu.
Mstari wa 4. Ikawa mfalme Yeroboamu
Ikawa mfalme Yeroboamu
alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu,
aliposikia yale maneno ya mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, "Mkamateni."
alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, "Mkamateni." Basi ule mkono wake
Basi ule mkono wake aliyeunyoosha ukakauka, wala hakuweza Kurudisha kwake tena.
aliyeunyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka kutambua sauti ya mtumishi wa Bwana katika madhabahu. Haleluya.
Amen.
Huyu mfalme akaona ya kwamba kuhani amenena, nabii ametoa unabii. Haleluya.
Amen.
Akaelewa mimi ni mmoja wa kuchinjwa. Akajitambua yeye ni mmoja wa kuchinjwa katika yale madhabahu.
Amen.
Akasema, wewe mtu wa Mungu, unajiita mtu wa Mungu. Hakuwa anamtambua kama ni mtu wa Mungu. Akamgeukia, akamnyoshea kidole juu ya madhabahu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akanyosha kidole juu ya madhabahu, akamwambia, wewe na ukamatwe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ni mfalme, ako na jeshi, ako na watu wake, akawaamurisha, njooni mumkamate. Sema amen.
Amen.
Watu wamezoea kunyoosha vidole madhabahuni. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mmezoea kunyoosha watumishi madhabahu, vidole kwa madhabahu. Leo mtahangaika. Haleluya.
Amen.
Mtaona moto. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mtaona moto. Haleluya. Akanyoshea mtumishi wa Mungu mkono kidole. Biblia inasema ukakauka. Haleluya.
Amen.
Akaanza kulia. Na alikuwa mjasiri. Akaanza kutoa sauti hazieleweki, akimtazama yule mtumishi wa Bwana. Unapoangusha shida kwako, unaelekea kwa mtumishi wa Bwana. Unaponena mtumishi, shida sikupate, bado unakimbia kwa ule ule mtumishi kumwambia niombee, nisamehe. Sikiza nikuambie siku ya leo, kuna shida katika madhabahu. Haleluya.
Amen.
Kuna sauti katika madhabahu inakuambia siku ya leo, kama ulikuwa umekosa, jiunganishe tena na hayo madhabahu.
Amen. Amen.
Jiunganishe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu alikunena vibaya kwa madhabahu, njoo kimbia ujiunganishe na madhabahu.
Amen.
Usiachilie madhabahu ya kuhukumu. Usiachilie vita katika maisha yako. Unaponyoosha mkono wako juu ya hayo madhabahu, yanaweza yakakumwagikia.
Ikawa vita ajabu, mfalme akakauka mkono. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ameenda kumchezea mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alienda kucheza na mtumishi aliyetumwa na nani? Haleluya.
Amen.
Vitu zote zinazotumika kinyume na madhabahu, kinyume na sauti ya Bwana, hazitaifanikiwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna chochote kitakachofanikiwa. Hakuna silaha ambayo imeinuliwa katika maisha yako itakayosimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya madhabahu yako na uwezo wa kukutetea.
Amen.
Yatakutetea.
Amen.
Walikulaani wakiwa kwa madhabahu, lakini madhabahu walioyajenga yanaenda kubomolewa. Bwana kujengea madhabahu mengine. Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya mfalme ya uvumba yakapasuka.
Amen.
Yakapasuka.
Amen.
Majivu yakatoka. Yakamwagika. Akaona hapa ni kubacha. Akamnyoshea kidole. Akamwambia, ewe ukamatwe. Bwana akakamata mkono wake.
Amen.
Kabla watu waje kumkamata, akakamatwa mkono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu mikono yao itakamatwa. Kuna watu mikono yao itakamatwa. Wanakufonyoshea mkono, lakini siku ya leo tunaenda kukamata mikono yao. Haleluya. Hawatakunyoshea mkono tena, hawatakuinukia tena, hawatakupiga na hiyo mikono yao tena. Tunaenda kuinyamazisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Madhabahu yakawa na uzito. Haleluya.
Amen.
Akakamatwa mkono kabla watu wakamatwe, kabla wakamate mtumishi, wakakamatwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sauti ya Bwana iliaye siku ya leo, maadui zako wakamatwe.
Amen.
Maadui zako wakamatwe. Wanaokutesa wakamatwe. Siku ya leo tunaenda kuwabeba, tunawakamata kwa jina la Yesu. Hawatainuka tena, hawatakuwa na sauti tena, lazima wakamatwe. Haleluya.
Amen.
Akarudi kwa mtumishi wa Mungu. Maandiko yasema ikafanyika nini?
Mstari wa 5.
Haleluya.
Amen. Madhabahu ikapasuka.
Madhabahu ikapasuka.
Majivu ya madhabahuni
Majivu ya madhabahuni yakamwagika sawasawa Na ile ishara.
yakamwagika sawasawa na ile ishara. Samahani. Sawasawa na ishara
Sawasawa na ishara
aliyeitoa mtu wa Mungu
aliyeitoa mtu wa Mungu Kwa neno la Bwana.
kwa neno la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana lina sauti. Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Mapepo ya kutoweke.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Shida zako zikuondokee.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Magonjwa ya kuondokee.
Amen.
Jina la Bwana lina sauti.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Waliokufunga wakuondokee, wakuachilie, wakuwe mbali na wewe. Kwa jina la Yesu. Hali yako irejee. Haleluya. Tunaenda kwa jina la Yesu siku ya leo. Haleluya. Kulingana na neno la Bwana, madhabahu yakapasuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kulingana na sauti ya Bwana, madhabahu ikapasuka na inaenda kupasuka leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mikono yao inaenda kukamatwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 6.
Hey.
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu,
Mfalme akajibu akamwambia ile mtu wa Mungu, hey, hey, ah, ah, sikiza sauti sasa, umsihi sasa Bwana Mungu wako, ukaniombee
umsihi sasa Bwana, umsihi sasa, umsihi sasa, umsihi sasa, umsihi sasa Bwana Mungu wako, ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena, mkono wangu tena.
ili nirudishiwe Mkono wangu tena.
Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa.
Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, Ukawa kama ulivyo tena.
Kwa Bwana. Alirejea kwa Bwana. Alirudisha mawazo yake kwa mtumishi. Haleluya. Watakutazama tena. Kama walikudharau, wanaenda kukutazama tena, wanaenda kukunyoshea mikono ili ukaweze kuwaponya. Oh. Haleluya. Waliongea naye Bwana akanena. Walikuwa wanamkamata, Bwana akawakamata. Come on. Walikuwa wanakamata kazi yako, Bwana wakamate. Come on. Bwana apewe sifa. Ikawa maajabu. Haleluya. Akanyenyekea kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Akalia, hapa ndio kuna uponyaji. Hakika huyu ni mtumishi wa Bwana, itabidi ninyenyekee. Mkono ulikauka, sina mkono tena. Akaenda kwake akamwambia mtumishi, nakusihi, ambia baba ambaye ni baba yako anihurumie na aniponye. Haleluya, aniponye. Sema amen. Akakimbilia dawa kwa madhabahu. Kuna sauti katika madhabahu, kuna sauti katika madhabahu inakuita siku ya leo, jiunganishe na madhabahu. Waliokuinukia watakamatwa. Haleluya, watakamatwa. Bwana apewe sifa. Nataka kubeba maadui siku ya leo. Oh, rabashika. Nataka kuwabeba maadui. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna adui tunaenda kubeba. Haleluya. Kuna adui nataka kumbeba leo, leo, leo. Kuna adui tunakamata. Ah, come on. Adui wa maisha yako hapo mikononi. Adui wa maisha yako hapo katika madhabahu. Unamkamata, unamkamata. Haleluya. Tunapojiunganisha na madhabahu watahangaika, watapiga magoti mbele yako. Haleluya. Watasarenda chini ya magoti yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Bwana akarudi tena kwa Bwana, akamwambia baba, alikuwa anavukisha uvumba, ulinena madhabahu yakapasuka. Baba, mkono wake aliposema nikamatwe, ulimkamata. Ninakusihi baba, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Maandiko yasema baba akasikia na akamwachilia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lazima madhabahu yatutii siku ya leo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna sauti katika hayo madhabahu, wanaokuinukia watarudi kulia. Haleluya. Kuna watu wanaenda kulia na kuna jamii zinalia kwa sababu ya madhabahu. Ulipotoka kwa madhabahu yake alikulaani na hayo madhabahu, lakini leo ninakuunganisha na haya, laana yote ikaondoke, laana zote zikaondoke, na mikono yao ikakamatwe. Haleluya. Wanaenda kukamatwa. Oh, raboshakari baboza.
Yes.
Wanaenda kubebwa. Leo ni maombi ya kujiachilia. Waliotubeba wakatuachilie, waliotubeba wakatuachilie, wanaotukosesha amani wakatuachilie. Hawatatubeba tena, hawatakubeba tena. Haleluya. Bwana apewe sifa. Akakamatwa mkono, akarudi kwa mtumishi wa Bwana, akalia, mwambie anisamehe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanarejea. Haleluya. Kuna sauti Bwana anarejesha katika haya madhabahu. Tutawasamehe wote, hatutawabeba tena, tunaenda kuwasamehe, lakini na wao Bwana wakamate. Haleluya. Maandiko yasema nini?
Mstari wa 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu,
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu, Rudishe, Nami nitakupa thawabu.
karibu nyumbani kwangu, ujiburudishe. nami nitakupa thawabu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ikawa yule yule mtumishi kwa sababu ya kuombewa akarejeshewa mkono, akamwambia mtumishi, ninanyenyekea, karibu kwangu, ukule na mimi, ujiburudishe na mimi, karibu kwa nyumba yangu. Naye kwa sababu mtumishi wa Mungu anajua huyu anataka kunikamata. Haleluya.
Amen.
Na Bwana alimnenea akamwambia, usikubali chakula chake, usikubali maji yake, usikubali chochote chake kutoka kwa nyumba yake. Haleluya.
Amen.
Mara nyingine unaona mtumishi wa Mungu unamwambia karibu kwangu, na Bwana amemruhusu ukienda usiku
usikule.
Haleluya.
Amen.
Anapokuacha naye unaanza unasema, ah, huyo mtu ni mbaya kulangi. Haleluya.
Amen.
Si yeye mbaya, ni Bwana alimwamuru usikule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si yeye mtumishi mbaya, ni Bwana amemwamuru hata chai kwake usikunywe.
Amen.
Lakini enda umkomboe.
Amen.
Enda akombolewe.
Amen.
Enda arejeshewe imani.
Amen.
Enda ainuliwe tena.
Amen.
Lakini anapoinuliwa hata kwake usionje chakula yake.
Amen.
Akapewa majukumu na Bwana. Biblia inasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 8. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
ujaponipa, ujaponipa, ujaponipa,
ujapolipa, ujapolipa, nipa. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 8. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
ujaponipa nusu ya nyumba yako,
unaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji Mahali hapa.
sitaingia pamoja nawe, nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji, mahali hapa. Mstari wa 9. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana,
Nilipoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji,
kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile
wala usirudi kwa njia ile Uliyoijia.
uliyoijia. Mstari wa 10.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Yeye hata umpatie nusu ya mali yako, nusu ya nyumba yako, hawezi akaingia. Akakataa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe kuna sauti katika madhabahu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ningependa ujiunganishe na madhabahu siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Wanaoinuka kinyume na maisha yako watakuona kama malaika wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu siku ya leo wataonekana kama malaika.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapokuwa connected na madhabahu yaliyo na sauti, kuna kitu kitatendeka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Area ya kwenu wamekukataa, wamekudharau, wamekuinukia, wanaenda kukamatwa hiyo mikono.
Amen.
Mko tayari tukawakamate? Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kuna watu tutabeba siku ya leo.
Amen.
Kuna watu tutakaowabeba siku ya leo, walionyoosha mikono yao kwa sababu ya mtumishi wa Bwana, mikono yao ikamatwe, ikamatwe, ikamatwe.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapokuinukia mikono yao na ibebwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtumishi wa Bwana akafurahia, amekamatwa mkono na umekauka, hana mkono tena. Haleluya.
Amen.
Hana mkono, mkono umewekwa chini, amebaki bila nini?
Mkono.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua huenda kazi yako ilikamatwa na uone vile ilikamatwa. Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuja wakainyoshea mikono na wakamalizana naye, na sisi tuko hapa leo tukairejeshe.
Amen.
Tuko hapa tukarejeshe.
Amen.
Tuko hapa tukarejeshe.
Amen.
Kuna Kwa sababu alibebwa, leo tunamrejesha upya tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunawarejesha upya tena.
Amen.
Tunawarejesha upya tena.
Amen.
Haijalishi waliwakamata, mahali waliwaweka watawaachilia.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanajua kukamata watu wengine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanajua kubeba wengine.
Eh.
Hata hii wiki hapa nimekuwa na watu waliokamatwa, waliobebwa hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wengine vitu ambavyo wamebebwa navyo wakavileta kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumewaokolea.
Amen.
Maisha yao yatarudi upya tena.
Amen.
Watainuka tena.
Amen.
Watabarikiwa tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe uliyebeba utaachiliwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kuona Bwana akiachilia watu wake?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kuachiliwa?
Eh.
Maana walibebwa. Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Asante Yesu.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ninakuomba leo ukajiachilie mbele za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukajiachilie mbele za Bwana, ukanene na Bwana, ukaachilie roho yako mbele za Mungu. Bwana hataachilia uwepo wake juu ya maisha yako.
Amen.
Wewe uliyebebwa watakuachilia.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haijalishi walikubeba kwa njia gani, lakini siku ya leo wanaenda kukuachilia.
Amen.
Naomba tusimame. Naomba tusimame.
Amen.
Nataka tuwe na kipindi cha kufungua mioyo yetu mbele za Bwana. Wangapi wako tayari kufunguliwa? Haleluya. Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi unaposimama.
Thank you, Jesus.
Unapoendelea kusimama, mpe Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.